Aliyenijalia afya njema hata siku ya leo nikawa hapa. Mheshimiwa Spika, naomba niunge mkono hoja. Mheshimiwa Spika, nimesoma hotuba zote mbili za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais kupitia serikali yake ya awamu ya tano anapojenga SGR, maana yake anafanya capital investment. Anapojenga Nyerere, bwawa la kufua umeme Nyerere, anafanya capital investment. Anapojenga bandari na kuimarisha bandari zote, anafanya capital investment. Anaponunua ndege anafanya capital investment. Tafasiri yake ni nini? Nchi hii miaka ijayo hatuna tena changamoto kwenye swala zima la ukuaji wa uchumi wa nchi yetu, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshatuwekea misingi bora ya kukua kwa uchumi wetu na taifa letu. Kwa hiyo tosha kusema Mheshimiwa Naibu Spika, katika hili nampongeza sana Mheshimiwa Rais na hakika Mungu amjalie maisha mema. Mheshimiwa Spika, kimsingi serikali ya awamu ya tano imefanya mambo makubwa sana kwenye sekta mbalimbali. Kuna ushauri wangu ni eneo moja ambalo linahusu mgawanyo wa huduma hizi kitaifa. Tukifanya tathmini ya ujenzi wa barabara, huduma ya afya, elimu kitaifa, utaona kwamba kuna baadhi ya watu lugha hii hawaielewi. Lugha hii hawaielewi. Ukisema tumejenga vituo vya afya kadhaa kitaifa, mwananchi wa jimbo la Mlimba ambaye hana kituo cha afya haelewi lugha hii. Ukisema tumejenga rami kiwango cha urefu kadhaa, manake mwananchi wa Mlimba ambaye tangu azaliwe hajaona rami hawezi kuelewa lugha hii. Sasa Mheshimiwa Spika, rai yangu na ushauri wangu, na kwa sababu jukumu langu kama mbunge ni kushauri serikali, na kwa kuwa tunakwenda kufanya maandalizi ya mpango wa taifa, ninashauri wizara husika, hasa Wizara ya Fedha na wizara zingine za kisekta, imefika wakati sasa tutazame mgawanyo na uwiano wa huduma hizi kitaifa, ili lugha hii kila mwananchi Mtanzania aielewe. Maana kama walipa kodi ni Watanzania wote. Sasa inaleta changamoto kidogo mwananchi wa Mlimba anayelipa kodi ikaenda kujenga Dar es Salaam, na yeye kimsingi ni mwananchi ambaye ana haki ya kupata huduma zote mbalimbali. Kwa hiyo ni shauri tunapokwenda kuandaa, na ni rai yangu na naamini kupitia mawaziri hawa, naamini ni mahiri kabisa, hii hoja wataichukua kwamba tunapokwenda kupanga mpango wa kitaifa sasa tutazame mgawanyo wa huduma hizi kitaifa, ili wananchi wote wa Kitanzania, Watanzania wote wanufaike na rasilimali za nchi hii, kwa sababu serikali yetu sio serikali ya majimbo. Serikali ya majimbo ndio inahamasisha kuwe na even development. Sasa katika hili Mheshimiwa Spika, niende moja kwa moja nijikite katika eneo lingine la pato ghafi la taifa. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Profesa Palamagamba Kabudi, waziri mwenye dhamana Wizara ya Mambo ya Nje. Hakika unafanya kazi kubwa sana. Spidi yako ni una spidi kali sana, lakini jamani, wakati sisi wengine we are lagging behind. Unapozungumzia maendeleo ya taifa letu, lazima wizara zote tuwe na muunganiko wa pamoja, tuzungumze lugha moja ili tuhakikishe nchi yetu inakuwa kwa maendeleo kwa kasi zaidi. Kwa mfano, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje anashughulika sana na kuimarisha mahusiano ya nchi yetu na nchi zingine, kupata wawekezaji wa kigeni. Lakini inapofika wizara husika kuharakisha mchakato huo ili mwekezaji wa kigeni awekeze, kuna masuala ya nenda rudi njoo kesho. Unajua muda pia ni mali. Muda ni mali. Leo sio kesho, haitapatikana tena siku ya leo kesho. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba wizara zingine zina kila sababu sasa ya kuona zina changia kasi hii ya Wizara ya Mambo ya Nje, hasa kwenye swala zima la uwekezaji. Nataka kusema nini hapa? Ukisoma hotuba ya Mheshimiwa Rais ukurasa wa 9 utaona ameeleza namna ya ukuaji wa pato la taifa kutoka kwa mwaka 2015 trilioni 94.3 hadi mwaka 2019 trilioni 139.9. Na hii tunampongeza Mheshimiwa Rais, lakini bado tunaona hapa Swali langu na hoja yangu ya msingi hapa, tunapopima ukuaji wa uchumi wa nchi, turudi tujikite kuona hasa kwenye swala zima la export na import. Tuone namna gani kwa kiwango gani tunauza bidhaa zetu nje na kiwango gani tunaagiza nje na bidhaa ndani ya nchi. Kwa mfano, unapoingiza bidhaa, yani kiwango cha kuingiza bidhaa ndani ya nchi kuwa nyingi kuliko kile cha export ikiwa import ikiwa kubwa kuliko export, matokeo yake unakuwa na unfavorable balance of payment. Hoja yangu, tuongeze uzalishaji kwenye sekta za kilimo, kwenye sekta za mifugo, kwenye sekta mbalimbali ili kusudi tuweze kukuza pato letu la taifa. Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijikite kwenye sekta ya ardhi. Ardhi tuna fursa kubwa. Mheshimiwa Spika, nishauri tu, tuna kila sababu ya kupima nchi hii kwenye halmashauri zote, na jambo lenyewe ni dogo sana. Kwa Watanzania wakipata hati miliki, serikali itaongeza tax base na mwananchi wa kawaida anaweza kukopesheka benki, na hii itasaidia uchumi wa nchi yetu kukua. Mheshimiwa Spika, naomba niende moja kwa moja kwenye sekta ya, napoenda kuhitimisha, sekta ya barabara. Mheshimiwa Spika, bado nisisitize, mkoa wa Morogoro ni mkoa wa kimkakati. Mkoa wa Morogoro ni mkoa ambao unalisha taifa letu, hasa jimbo la Mlimba. Barabara inayounganisha mkoa wa Morogoro na Njombe kutoka Ifakara kilomita 125 ni barabara ya umuhimu sana kitaifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, rai yangu, barabara hii ikijengwa itafungua uchumi wa nchi yetu, lakini pia wananchi wa Mlimba watanufaika na barabara hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa kuwa barabara hii imeelezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 76, ombi langu wizara husika ya ujenzi, tunapokwenda kwenye mpango sasa wa taifa, ni vyema kwenye bajeti yetu tukaanza ujenzi wa barabara hii ili Watanzania hawa wanufaike na barabara yetu taifa. Mheshimiwa Spika, naomba nimalize kwenye sekta ya elimu. Jana mzee wangu Kimei ameeleza hapa, lakini changamoto kubwa Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuboresha elimu hasa kwenye sekta ya ufundi kwa kuanzia kwenye tertiary education. Wenzetu wa China wana kitu kinaitwa industrial culture na kupitia All Chinese Youth Federation. Ukisema uanzie kwenye tertiary education kuimarisha elimu ya ujuzi au ufundi mchundo, hatuwezi. Tuanze na level ya shule ya msingi. Kuanzia shule ya msingi kuwe na stadi maalum, tuwekeze kwa watoto wadogo. Anapokuwa anakuwa na industrial culture, anapokuwa inamsaidia yeye kukuza kipaji chake. Lakini Mheshimiwa Spika, tunapoendelea kuwekeza kwenye sekta ya elimu ya juu, sisemi haina umuhimu, maana yake tunatengeneza taifa lenye mameneja wengi kuliko wazalishaji. Matokeo yake hawa mameneja hawana wa kuwasimamia. Mheshimiwa Spika, niombe tu kwamba tujikite, Wizara ya Elimu, mama yangu upo hapa, naomba tusaidie. Ikiwezekana vyuo vya VETA nao iwe elimu bure, wasilipe chochote, na ujenzi wa vyuo vya VETA vijengwe kwenye ngazi ya tarafa, hasa tarafa hata hasa jimbo lako la Mlimba, tarafa ya Mngeta na tarafa ya Mlimba, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naeleza haya ili kuona namna gani tunaweza kuona taifa letu linakwenda mbele. Lakini Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nina hoja moja ya mifugo. Ni kweli tumekuwa nchi ya pili kwa ufugaji, lakini Mheshimiwa Rais ameeleza kwenye hotuba yake kwamba hataki kuona wafugaji wakulima wanahangaika. Lakini leo hii unaona mfugaji anayefunga mifugo anaambiwa apunguze mifugo baada ya kumpa njia mbadala kwenye ule mifugo yake anayofuga. Lakini Mheshimiwa Spika, kwenye kilimo halikadhalika, kilimo chetu bado kinahitaji kuongezeka thamani. Kwa mfano pale Mlimba, Mheshimiwa ya pili, Mheshimiwa Spika, ya pili. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kaka yangu Bashe nisikilize hapo kidogo. Ya pili.
Muda wako umeshaisha, mheshimiwa.
Umeisha?
Asante sana.